Kijana mmoja ambaye anajishughulisha na uokotaji wa makopo ya plastiki jijini Dar es Salaam amekutwa amefariki dunia katikati ya barabara ya Mandela eneo la Mwananchi. Kijana huyo ambaye jina lake halijafahamika inadaiwa kuwa amekuwapo hapo kwa zaidi ya siku 3 kama ambavyo mashuhuda wa eneo hilo wanasema.
Kwa jina naitwa Zena Mohamed Machela, ni mraia wa kitongoji cha hapa Lelini. Huyu ndugu yetu ana siku ya 4. Sisi tunakaa hapo nyumba ile pale, tukamuona siku ya kwanza akaja muuza makopo mwenzie akakaa naye. Alivyokaa naye sisi tukamwangalia, mbona huyu kakaa naye, labda wamekaa wenyewe wanafanya nini? Wanajipumzisha, maana mtu mwenye akili yake anakaa. Mwokota makopo hapo wanalala watu mpaka wanafanya nini? Wanainuka. Jana tukamuona tena, mbona hageuki? Tukamuita baba mmoja ni sungusungu polisi jamii. Tukamfuata mzee pale, kuna baba amelala leo ni siku ya 3. Tunaomba ukamwangalie ni mzima au kafa. Tukaja naye mpaka hapo saa 7 ya mchana. Tulipokuja naye hapo akasema huyu anapumua kwa mbali. Sasa tunafanyeje? Tunaweza tukampikia chakula tukampa labda njaa, tukampa labda akainuka. Akasema mimi siwezi kujua. Sawa, sasa sisi tukaogopa. Hatuwezi tukampa chakula kanunua nini? Kesi. Sasa leo tena ni siku ya 4. Dada yangu alipomwona amelala hapa akasema hapana, roho haikumpa. Ikabidi sasa apigie viongozi wa serikali, aende kituo cha polisi kuungana nao kuomba msaada kuja kumsaidia nani? Huyu kaka kumwangalia, je, mzima au kafa? Kuja amekufa.
Na nani hasa ambaye alihakikisha kwamba huyu jamaa hapa amefariki?
Watu raia kuja kumthibitisha hapo.
Unaitwa?
Amos Gerard Tamba.
Sawa, Amos, wewe ni mwenyeji wa maeneo haya?
Ni mwenyeji wa maeneo haya, nilikuwa najishughulisha masuala ya usafirishaji abiria kwenye kituo cha Mwananchi pale kama ni boda boda.
Sawa. Labda ni nini hasa unaweza kutuelezea kimetokea hapa?
Hapa ni mshangao tu mkubwa, mshtuko ambao tumekutana nao kama ilivyokuwa kwa jitihada kwamba kuna baadhi ya watu wanakuwa na tabia ya kulalala, kupumzika, lakini tunajua kwamba wako kwenye hali ya kupunga upepo kama unavyoona mazingira yanaruhusu, lakini kumbe kuja kuhamaki hapa mwenzetu nakuta kwamba ndo kashajipumzisha kwenye pumzi za maisha, tena tuko naye.
Labda ni kwa muda gani huu mwili umekuwa ukiwepo hapa?
Sina uzoefu nao sana, lakini hapa katikati nilikuwa namuona jamaa anapita pita na marobaroba yake haya hapa, unaona, lakini muda mwingine anasimama anakaa hapo, ila kwa ambao wameshuhudia kwamba akiwa amelala wanasema ni siku ya tatu, lakini mimi sikubahatika kuona katika mazingira hayo kwa kipindi hicho, lakini nilipokuja kuona umati huu na watu wameanza kuja, na mimi nikasema ngoja kwanza nikastaajabu. Nikija kuangalia ni mtu ambaye tunamuona kila siku anapita pita katika shughuli zake za kuokota makopo, akiwa amechoka anajipumzisha kama hivyo. Kwa hiyo leo ndio imekuwa hivyo.
Kwa upande wake mwenyekiti wa mtaa wa Mabibo naye alikuwa na haya ya kusema kuhusiana na tukio hilo.
Asante. Kwa majina naitwa Saidi Kitogo, mwenyekiti wa serikali ya mtaa Mabibo. Mimi nilikuwa kwenye kikao cha kamati ya siasa tawini, lakini nikapigiwa simu na wananchi ambao wako ndani ya mtaa Mabibo kuhusiana na tukio kwamba kuna mtu hawamuelewi katikati ya tuta barabara Mandela Road. Lakini baada ya kufika hapa, baada ya kumwangalia nikakuta huyu mtu amefariki, lakini hatumtambui wapi anatokea. Kwa hiyo kwa hatua ya kwanza nikaomba Samaria wema kwa ajili ya kufunika, lakini hatua ya pili nikampigia OCS Urafiki kwa ajili ya kupata msaada wa gari kuja kuchukua mwili kwenda kuhifadhi Muhimbili. Nafikiri baada ya hapo ndugu zao watafuatilia, wanaweza kagundua mwili uko wapi.
Sawa. Labda ni muda gani kwa taarifa ambazo unazo sasa hivi, ni muda gani huu mwili umeanza kuonekana eneo hili?
Mimi mpaka nafika hapa na nusu saa tangu nafika hapa, lakini kwa Samaria wema wanasema kwamba ilikuwa tangu asubuhi walikuwa wakiona. Sasa kwa sababu kawaida yao wakota mikopo wakishazunguka mitaani wakikuta mahala kivuli hivi wanalala. Sasa walijua labda amelala, lakini watu baada ya kupita pita wanaona mtu ageuki, apumui, afanye nini. Ndio maana wakaona wakachukua hatua kunipigia simu kama mwenyekiti wa ulinzi na usalama ili kuja kujiridhisha huyu mtu yuko hai au amefariki. Lakini baada ya kufika hapa kumwangalia ukakuta amefariki, kwa hiyo nikawapigia watu wa usalama waje wamchukue.
Na ni muda gani umewapigia watu wa vyombo vya ulinzi na usalama ili waweze,
Sasa hivi kama dakika 20 hivi nasubiria, wanakuja wakati wote.
na wamekwambia wanakaribia? Sawa, asante.
Asante.
Mwananchi ilifanya jitihada za kumtafuta mganga mfawidhi wa hospitali ya Mwananyamala Dr. Xavier Benela ambaye amethibitisha kupokea mwili huo kutoka kwa jeshi la polisi, huku akisema kuwa ni kweli mwili umepokelewa Wa mwanaume mmoja lakini hajafahamika kutoka eneo la Mabibo External, amesema Dr. Benela. Tukio hilo limebainishwa leo Septemba 22, 2024 majira ya saa 8 mchana na wenyeji wa eneo hilo baada ya kuona kuwa mwili wa kijana huyo upo katika barabara hiyo kwa siku 4 mfululizo bila kuamka na hivyo kuingiwa na wasiwasi wa usalama wake. Amar Masimba, Mwananchi Digital.